Leo niko nasema kwamba wewe ambaye siku ya leo umesikia ujumbe huu na unataka uamure, unaamuru kubadilika, unaamuru kumrudilia Kristu, basi unaweza ukapiga magoti, unaweza ukafunga macho yako ili niweze kuongoza katika sala hii. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nilizozifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai. Taja jina lako. Mimi kuanzia leo Jumanne tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2025, maisha yote ambayo unabakiza kuishi hapa ugeneni, maana hapa nchini, hapa duniani, nasema karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambao umekubali kubadilika, umekubali kuanza upya tena, kumupa maisha upya tena, na Kristo kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ongera sana. Na muda na sasa tunaendelea kuomba tena, tunaenda kuombea wagonjwa muda na mahitaji mbalimbali. Ikiwa wewe ni mmoja wa wagonjwa, uko ofisini, uko nyumbani, au unamuunguza mtu mwingine hospitalini, naomba weka mkono wako wa kulia, weka mkono wako wa kulia kwa imani na uombe pamoja nami. Ninajua kwamba Yesu ni ule ule, hajabadilika, maana kuna umbali, hakuna umbali kwake. Na ndio maana ninasema usiangalie uko au uko mbali, ungana katika maombi haya muda na saa hii kwa imani. Fungua moyo wako, usidanganyike kuangalia hali ya magonjwa, usidanganyike kuangalia madaktari wamesema namna gani, lakini nataka kuangalia Yesu wa Nazareti. Utafakari uwezo wako na utendaji wake, ili uweze kuomba pamoja nami. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, mimi pamoja na msikilizaji wangu tuna sababu ya kusema asante, maana kwa neno lako, neno linalotufutia tena kuomba na kuwa imara, neno linalotufutia tena kumkaribisha Bwana yetu Yesu Kristo awe ndani ya mioyo yetu, maana ishe ndani yetu, maana tusiishi lakini yake ishe ndani yetu. Na muda na sasa tunaukabidhi watoto wako wa kiume walio na magonjwa ambayo wamekusanyika mbele zako. Wengi wana magonjwa, magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya homa, magonjwa ya malaria, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa tofauti. Basi namlete mmoja baada ya mwingine mbele zako Bwana Yesu, ili muda na saa hii, tazama yule amewekea mgonjwa tena mkono akiwa hospitalini au nyumbani, na wasogeza chini ya msalaba wako Bwana, nikisema uweze kunyosha mkono juu yao. Mimi najua uwezo wako na utendaji wako Bwana, achilia mkono wako, hiyo damu yake anze kunena mema tena, iweze kunena ubosakra bakandra basaka toroboshikandrobosaka rikorobosaka ndrabashika torobosaka, inende mema hiyo damu yako Bwana Yesu, hiyo damu yake ambaye ilitiririka, ambaye ni damu inaponya, maana ni damu ambaye ilitoka, ilipotoka ikafanya amani mbinguni na duniani. Acha ikadondoke tena, acha hiyo damu ikalete uzima, acha hiyo damu ikalete amani, ikaweze kunyosha mifupa, inyoshe mishipa, iunganishe vidonda, walio na vidonda vya tumbo, waliosumbuliwa na vivimbe, waliosumbuliwa na magonjwa yanayotokana na ushirikina, waliosumbuliwa na magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ambayo yamewatesa muda mrefu, magonjwa ya paralizi. Ninaachilia damu yako Bwana Yesu, maana kwako kuna uzima, kwa damu yake inanena uzima. Yesu, enda ugusa, enda kumtawala mtoto wako, anaenda ujitete.
Anaendelea kuomba, anaomba Bwana Yesu, unapowaponya wengine na Yesu mupite. Ameona wengine umewaponya, ameona wengine umewasimamisha. Muguse, gusa macho yake, gusa kichwa chake, masikio yake, ambaye alikuwa asikie, ambaye alikuwa aone. Yesu aweze utazama kwa damu yako. Robo sakrabasakandrobo ribokonderabasakandrobo sakandrobo ribakandabasakatorobo boshandrobo saka. Nitangaze nuru, nitangaze uzima, nitangaze uhai. Nyosha Bwana Yesu walio na magonjwa ya mifupa, magonjwa ya paralizi, enda kuwanyosha mishipa, enda kuunganisha mifupa, enda kuwawezesha Bwana kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu, tunaombea wajawazito muda na saa, inaombea wajawazito wote waliotuma mahitaji yao na wale ambao wanaungana nami muda na saa kwa njia ya mtandao. Yesu, wanaoweka mikono juu ya tumbo zao, angalia viumbe vilimo ndani yao Bwana Yesu. Haijalishi wamezungumza maneno mengi juu ya viumbe hivyo, haijata madaktari wameona hata mambo mengi waliooneshwa kwa ajili ya vipimo, lakini Bwana Yesu, wewe ambaye ndio unaweka kiumbe ndani ya binadamu, wewe ambaye ni muumbaji, nasema muda na saa hii, rekebesha mtoto huyo, rekebesha kiumbe hicho kiweze kuwa salama, kiweze kunyoroka ndani ya tumbo ya mama, ndani ya tumbo ya mama huyo, ndani ya tumbo ya mama huyo, kwa damu yako Bwana Yesu. Hiyo damu ilimwanguka ikafanya amani mbinguni, robo korobo shira basaka ribokonde rabasaka ndrobo, ikafanya amani duniani, ikafanya amani tena ndani ya wajawazito hao ambao wanangojea Bwana, wakajifungue salama, wakajifungue watoto walio hai, wakajifungue watoto walioponea katika tumbo. Asante Bwana Yesu. Hivyo hivyo tunawaleta walio watasa ambao wanatoa machozi, wanahitaji watoto, maana wanaendelea kulia. Enda kuwagusa, enda kuwawezesha, endelea kuwaponya kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu, kwa uwezo wa jina lako Mfalme, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba, naomba uendelee kuongezeka na kuhimidiwa. Asante kwa wale ambao unawagusa, asante kwa wale ambao unawatawala, asante Yesu Mesia kwa wale ambao umewaponya muda na saa hii. Asante kwa wale ambao unaenda kufungua tumbo zao mwaka huu wa 2025, unaweza kuwafutia jina ya utasa, unalifuta tena. Waliowacheka, waliowadharau waweze kuaibika, waweze kufezeheka, wakiona kwamba wamerudia kufunguliwa tumbo, wamerudia kuona watoto, wamerudia kubeba mtoto kwa uwebo sakandrobo sikarabasakandrobo ribakandarabasikataraba kwa jina lako Bwana Yesu. Sante Mfalme, wasaidie watoto wako wanaolia kwa ajili ya uchumi, wengine biashara vyao vimekwama. Maana naomba Bwana wasaidie ambao wamekutegemea, ambao wamekutumaini, uweze kuwasaidia na kuwajibu, hivyo kufu virekebeshe kwa jina lako Bwana Yesu. Tawala mwanaume huo ambaye anahitaji mke mwema, tawala binti anahitaji mume mwema, enda kumsaidia, enda kumuwezesha kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme mwema. Utukufu na heshima ni vyako. Basi tunaomba bariki watumishi wako, walinde wanaosafiri kuipeleka Injili, walinde wanaojitoa kwa ajili ya utukufu wako, uweze kuwa pamoja. Tawala viongozi, wabariki na kuwapa hekima inayotoka kwako, tuweze kuishi maisha ya imani. Asante Mwenyezi Mungu, damu yako ya thamani ya mwanako Yesu Kristo iweze kufunika mmoja baada ya mwingine, itufunike sisi wote. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Naamini kwamba katika mwaka huu tena ninaendelea safari ya kuelekea kuihubiri Injili pamoja na kuweza kuangalia watoto wa yatima. Maana safari ninazoandaa, ninaendelea safari ya kuelekea nchini, katika nchini ya kuelekea nchini Tanzania, naendelea safari ya kuelekea nchini Burundi, naendelea safari ya kuelekea nchini Amerika. Basi ninaomba endelea kuniombea. Ombea huduma zote za mwaka huu. Naomba ombea wafadhili.
Maana wasipokuwepo wafadhili, safari hizo zote haziwezi zikawezekana, lakini Mungu ataweza kuwawezesha wale ambao anawafungua moyo na kuangazia, aweze kuangazia, waweze kuniunga mkono na kuweza kutimiza huduma zote zilizoandaliwa katika mwaka huu wa 2025. Basi nikutakie kila heri. Mungu anakupenda nami ninakupenda. Nisiposahau kwamba ninawashukuru sana wanaenda kuniombea, wanaonifahamu na wale wasionifahamu. Hawajiachilie, maana wanajiachilia, wanaacha kula na kunywa, wakiomba, wakifunga, ili huduma ya Bwana endelee kusonga mbele. Na mimi ninaombea Mungu aende kuwabariki, ende kuombea tena. Ninaombea wote wanaoniunga mkono, wanaonifadhili kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mungu aende kuwapa maafya, Mungu aende kuwapa maisha marefu, Mungu awajalie neema, Mungu awape neema ya kumaliza vema katika ulimwenguni huu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina.